Ombe hunijui. Hebu twende. Haiwezekani babako niko hai alafu na nguvu zangu babako kijana.
We baba, subiri kwanza. Unanipeleka wapi?
Nakupeleka wapi?
Eh.
Utaenda kuona kusoma hujui hata. Oya.
Baba, upo mlungu wote unaniletea kwangu humu.
Sasa wewe ina maana uta usiniambie utaki, siwezi kukubali babako kijana ni strong woman alafu uteseke.
Mimi sitaki, wewe nyumba sitaki, bora nunue.
Siwezi kukubali huo ujinga. Simama hapo.
Mateso nilopata humu ndani.
Simama hapo. Lazima tujue mbivu na mbichi ni kitu gani. Oya. Mwenyewe.
Eh, nani?
Ina maana sauti ya mzaa chema huijui.
Ah, samawani kamukwe, kamukwe.
Samawani hadi watoto wanaamka. Wanasema gari ya pia inapita. We rudi hapa. Rudi hapa tuongelee 2 years. Macho mawili mimi na wewe, rudi hapa. Wewe bwana mkubwa.
Eh, baba.
Ina maana ulileta barua nyumbani kwangu ili ujinufaishe wewe kwa ajili ya maisha yako binafsi au hii ndoa muishi wote vizuri.
Ah, mi kalengo kangu niishi vizuri na kamke kangu bwana.
Au kukupa mwanangu alafu mkondeshe.
Baba, Mungu anakuona.
Wewe je?
Mi nimenenepa.
Sasa kati ya wewe na mwanangu nani kamkondesha mwenzie? Ulikuwa hivi? We mkanda si ulikuwa unavalia huku uliutoboa hapa. Unaona mkanda umemaliza vishikizo hivi.
Kwa hiyo mi nimenenepa.
Sasa ujione au? Jamani, wewe ukitaka kujua umenenepa kuliko mwanangu, angalia kamkono ka mwanangu kalivyo. Angalia vizuri. Alafu angalia jimkono lako lilivyojaa nyama. Alafu kama itoshi, angalia jipaja lako lilivyo, alafu angalia kipaja cha mwanangu.
Hey.
Yaani mwanangu unakinyanyua kiwepesi. Si umeniliwa?
Eh.
Wewe ni dhulumati, ni mnyonyaji, ni mnyanyasaji wa kijinsia. Angalia jitambi lako lilivyo.
Mama.
Unaona ulivyokuwa eh?
Eh.
Yaani una jitambi zuri, unaonekana kabisa una afya. Angalia kitambi cha mwanangu, kajitumbo kadogo, mwanangu hali unamnyonya kijitumbo kimwebwebwea namna hii. Sasa ukitaka kujua mimi ni Mkojani bin Darweshi Tarabushi, sogea hapo wewe.